Karibu katika kujifunza Excel. Leo tunapenda tujifunze namna ya kuweza kuduplicate information. Basi kama kawaida unavyoona hizi ni taarifa, kuna majina haya hapa. Sasa tunapotaka kuduplicate maana yake kuangalia kama kuna majina yamejirudia. Lakini katika hizi taarifa zangu zilizoko hapa, nitakapojaribu kuduplicate haya majina au hizi taarifa, basi itaniambia kwamba hakuna jina lililojirudia. Sasa ili niweze kuduplicate na tuweze kuona, basi itabidi haya majina niyarudie mengine kuyaongezea hapa chini. Basi nitachagua huyu nitamcopy, nitamtupia hapa. Mwingine labda huyu hapa Esther, na yeye nitamcopy, nitakuja nimtupie hapa, ni paste hapa. Pia labda Mapalala Samuel. Basi hao wanatosha kabisa kwa kujifunzia. Ninamcopy na yeye, ninakuja ninamtupia hapa kama hivyo unavyoona. Kwa maana hiyo ina maana wamehama na alama zao. Hizi serial number nabadilisha. Basi ili uweze kuduplicate, maana yake tunajaribu kuangalia majina ambayo yamejirudia. Kama amejirudia basi yatakuwa yamewekewa rangi, na hiyo rangi huenda ukaichagua wewe, au kama utachagua basi itakayokuwepo hapo ndio hiyo itakayoweza kunanili kutokea. Basi moja kwa moja nina highlight ya majina yangu, kisha right nakuja kwenye home, menu ya home kama kawaida. Hapo tayari niko kwenye home, nakuja kwenye conditional formatting hapa, nakuja kwenye highlight cells rule, nakuja hapa mahali palipoandikwa duplicate value, na click. Kisha click, tayari ameshaniambia hawa wafuatao wamejirudia: Malago, Esther Matias, Mapalala Samuel pamoja na huyu hawa tayari wameshajirudia, ambaye ndio hawa hapa. Unaona? Basi hii itaweza kukusaidia kuweza kubaini majina yanayoweza kujirudia katika taarifa zako. Kama kuna mtu yamkini utakuwa umehisi labda umemuingiza mara mbili, namna ya kuweza kufanya basi utaweza kuduplicate information kama hivyo unavyoweza kuona. Basi utakuwa umekamilisha. Kama kawaida ni yule yule Thomas Philipo. Leo tuko katika upande wa Excel na tunaendelea kujifunza. Bado kuna video vingi sana vya maintenance bado nitaendelea kuupload. Changamoto kubwa inayonikabili ni muda. Basi usije ukasahau kusubscribe video hii, kushare, kutoa comment. Unapotoa comment unanisaidia hata mimi kuweza kuongeza ubunifu zaidi kwamba ni video gani nitupie au ni video gani ambayo wadau wanavipenda zaidi. Asante kwa kuangalia video hii na Mungu akubariki.